إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ويقول الله سبحانه وتعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ويقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika suratul Maida atutajia neema kubwa kabisa ambayo ameitimiza juu ya huu umma na kutuambia: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kuwa huu Uislamu ambao ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza na kuikamilisha, hakuna analolihitaji Muislamu katika dini yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelitimiza katika dini yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, wa innaka, na hakika wewe ewe Muhammad, latahdi ila siratin mustaqim, ni mwenye kuwaongoza watu katika njia iliyonyooka. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza katika mbora wa kuigwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Akatuwekea kiigizo chema, mbora wa kuigwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah afanyiwa kejeli na mmoja katika kufar. Qala lahu: allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-kharaa, mtume wenu amewafundisha kila kitu mpaka kukidhi haja. Faqala muftakhiran radhiyallahu anhu: ajal, allamana kulla shay'in hatta al-khiraa. Akasema ndiyo, kwa kujifakhiri kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila tunachokihitajia mpaka adabu za kuingia haja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha huu umma. Ibadallah, baada ya kujua hayo Tufahamu kuwa Uislamu katika kila jambo analolifanya huyu Muislamu umemfundisha utaratibu na adabu ambazo atakikana ajipambe nazo. Na katika mambo ambayo watu wayadhania ni madogo, lakini wengi katika Waislamu hawafahamu adabu zake, ni adabu za kula chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunza adabu nyingi zinazofungamana na huyu Muislamu anapokula chakula chake. An Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ghulam sammi Allah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia huyu kijana akiwa chini yake wala pamoja na yeye, ya ghulam, ewe kijana, samillah. Akamfundisha adabu katika adabu za kula, kuwa kabla ya kuanza kula anza na kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema bismillah. Wa kul biyaminik, na ukila tumia mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalik, na ule kilichoko mbele yako. والحديث متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى، فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. رواه أبو داود والترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea tena kutufundisha hii adabu ya kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo tu tunapotaka kuanza kula. Na wengi leo kati yetu sisi tunapoketi kwa ajili ya kula tukasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja ukamwona mtu aingia katika kula. Ikiwa umesahau kusema bismillah kabla hujaanza kula, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faliyaqul bismillah awwalahu wa akhirahu, aseme bismillah mwanzo na mwisho wa chakula changu. Akisema neno kama hili itakuwa kile alichokisahau amekikidhi katikati ya chakula chake anapokula. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، katika adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pindi tu mtu anapomaliza kula chakula chake, aonyeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemneemesha na neema kama ile ambayo haikuwa kwa nguvu zake bali ni kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ni wangapi katika watu wenye nguvu zao na akili zao na visomo vyao, wakati wao wala Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria watu kama wale wakati huo hawana chakula. عن معاذ بن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم طعاما فقال الحمد لله الذي أطعمنيه أو أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أبو داود والترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakapokula mmoja wenu chakula kisha akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, akamshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala aliyemruzuku riziki kama ile bila ya yeye kuwa na nguvu ya aina yoyote katika kutafuta riziki kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam Asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yaliyopita katika madhambi yake. Subhanallah, ni sahali iliyoje amali kama hii ndogo ambayo wengi kati yetu sisi twasahau. Tunapomaliza kula chakula chetu twasahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama ile aliyotupa. Na kuna sigha nyingi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, anayezitaka atazirejelea pale zinapopatikana. Ibadallah, katika adabu ambazo Uislamu umezifundisha na kuzitilia mkazo, miongoni mwa adabu za kula ambao wengi katika Waislamu leo adabu kama hii tumeisahau. Wengi hata katika wale ambao ni talabat ilm fadlan anil awam, adabu kama hii wameiwacha. Adabu ya kutumia mkono wa kulia wakati wa kula na wakati wa kunywa maji. Tumesoma hadithi ya Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ghulam sammi Allah wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwamrisha huyu kijana katika maamrisho aliyomwamrisha kula kwa kutumia mkono wake wa kulia. Na katika kinachoonyesha uwajibu wa kufanya kitendo kama hiki kwa mkono wa kulia, hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu qala akala rajulun 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bishimalihi, bwana mmoja alikula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu bwana, kul biyaminik, kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Na leo hata wewe jaribu katika karamu tunazoalikwa, utakuta wengi katika Waislamu tunapokula chakula, walillahi alhamd, tutatumia mkono wetu wa kulia. Lakini inapofika wakati wa kunywa maji, utasikia sababu ambazo hazina msingi wowote wakizitoa watu. Atumie mkono wake wa kushoto, na pengine kile anachokitumia kitatupwa, ni chupa ya plastiki, lakini ukimkumbusha atumie mkono wake wa kulia, kwa kibri tulicho nacho sisi, utamkuta mtu akwambia nitaichafua. Billahi alayk, baada ya kumaliza kula umekalifishwa wewe kuosha hicho chombo unachokulia nacho, ama hiyo chupa ya plastiki utakwenda kuiosha. Lakini kibri ambacho baadhi yetu tunacho, hatukubali nasiha tunazopewa na ndugu zetu. Na baadhi yao lau kama utasalimika, baadhi yao kutolea jicho na kuanza kufanya kejeli na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama huyu bwana ala kwa kutumia mkono wa kushoto mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala kul bi yaminik, Mtume sallallahu akamwambia kula kwa mkono wako wa kulia. Qala la astati', yule bwana akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mimi siwezi kutumia mkono wangu wa kulia. Qala lastata'ta, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na wala hautaweza. Ma mana'ahu illa al-kibr, hakuna kilichomzuia kusikiza maneno ya Mtume sallam isipokuwa ni kibri alichokuwa nacho huyu bwana. Qala rawi fama rafa'aha ila fi, mkono wake hakuweza kuuenua kwa kuufikisha mdomoni mwake. Mkono ulipooza kwa kuapizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal hadith rawahu al-Imam Muslim. Haiwezekani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwapize huyu sahaba katika jambo ambalo halina wasiwasi mtu akilifanya. Angelimueleza Mtume sallallahu kuwa haina neno, ikiwa huwezi kutumia wa kulia tumia wa kushoto. Lakini la, qala lahu an-nabi sallam lastata'ta, na wala hautaweza kunyanyua huo mkono wako. Akamwapiza Mtume sallam mtu kama yule kwa sababu ya kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kula kwa kutumia mkono wa kulia. Ibadallah, Hizi ni baadhi ya adabu, na tutaendelea kutaja adabu nyingi ambazo Uislamu umehimiza katika sehemu mbalimbali. Wengi katika Waislamu adabu kama hizi tumezigura, waliyadhu billah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.